Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa JJTV Online. Niwajuze tu kwamba leo tumepata fursa ya kutembea katika shule ya msingi Nzasa, pia imeambatana na sekondari yake, lakini pia tutapata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa Janejelly James ambaye leo ameamua kuwatembelea walimu hawa ili kuwapatia zawadi za majiko na zawadi zingine mbalimbali.
Nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia, anawapenda. Kwa hiyo hata swala naenda kufanya hapa la kugawa haya majiko, mimi ni njia imepitia, lakini mwenye dhamana yake ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika majiko haya ana itikadi, ana mahaba na Chama cha Mapinduzi peke yake. Ye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa sababu yeye alipata uwenyekiti wa Afrika wa kueneza matumizi ya nishati bora. Sasa wanasema kwa lugha ya kikwetu, charity starts at home. Yaani mambo inabidi uyaanzie nyumbani kwako. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzia ndani ya nchi yake kueneza utumiaji wa nishati iliyo bora ili tusaidie ukataji wa miti, ili tusaidie hata watumishi kuwahi kazini, si ndio? Kipindi cha mvua hii kuja kuwasha mkaa mpaka uwake kipengele. Lakini ukiwa na jiko la gesi utachemsha vitu vyako haraka sana na utawahi kazini. Lakini kwa nini nimekuja kwa walimu? Juzi nilikuwa kwa wauguzi na madaktari. Wauguzi na madaktari wanakutana na wananchi wengi. Kwa wale wakiijua elimu ya nishati safi watatusaidia anapokuwa anahudumia mgonjwa, lakini atamkumbusha kwamba kuna kitu kinaitwa nishati safi, kuepesha mazingira yetu. Lakini kwa walimu ndo nimefika kwenyewe, kwa sababu mwalimu ni mwalimu, si ndio? Nyie mmetengenezwa na walimu, lakini na nyie mnatengeneza walimu na wataalamu wa kila aina, na mnakuwa na karama hiyo kwa sababu mmetajwa na vitabu vya dini. Ukienda kwenye Biblia kwenye karama tano, moja ni mwalimu. Sasa msifikirie ni mwalimu wa wale mambo ya dini, ni mwalimu wewe umetajwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka elimu ukiikosa ifate mpaka China. Kule unaenda kuipata kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa hiyo walimu, mi wanapenda msijinyong'onyeshe, walimu msijidharau, nyie ni watu muhimu. Tunakuja tuko zero, lakini mnatutengeneza tunakuwa mpaka maprofesa. Tunakuja tuko sufuri, mnatutengeneza mpaka tunakuwa wabunge. Hata diwani hapa katengenezwa na mbunge cha urembo katengenezwa, mimi mwenyewe nimetengenezwa. Lakini bahati ambayo huwa mnakuwa nayo walimu, mimi ni mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo mimi kila mwalimu ni mama yangu mdogo, ni mjomba wangu, kwa sababu mama yangu alikuwa mwalimu. Nimesoma, kwa hiyo hela mnayoiona kidogo ya walimu ndio imenisomesha, na yeye ndo amenitengeneza nikawa hivi. Kwa hiyo wengi wao wanafikiria mimi ni mwalimu bungeni kwa sababu naongea sana mambo ya walimu. Ni kwa sababu najua kazi mliofanya walimu kwenye taifa hili. Na ukienda mbali, zamani viongozi, angalia viongozi wakuu wengi, wake zao walikuwa ni walimu. Kwa sababu anajua yeye akihangaika huko na shughuli nyingi za kisiasa au za kiuongozi, mwalimu atasimama sawa na wale watoto, si ndio? Na tuliona hata wakati wa COVID walikuwa wanaandika kiutani utani, lakini ni ya kweli. Wanaume wengi walikuwa wanasema tumeona faida ya yule aliyeoa mwalimu, kwa sababu watoto wake hawakutetereka nyumbani, wanaendelea kusoma. Kwa hiyo nawapongeza walimu kwa kazi mnayoifanya. Lakini niwape tena salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, mratibu na Mheshimiwa Diwani. Dr. Samia Suluhu Hassan Ametumia bilioni 329 kwa sisi watumishi. Bilioni 329. Tulikuwa na shida ya madaraja kupandishwa vyeo, lakini hapa inaweza ikawa changamoto haziishi kwa pamoja, ni kitu kikishafanyika makosa ndo mnayapata. Saa hizi changamoto nayo ipata, kuna ambao wamesahaulika tu kimfumo, lakini niwape moyo kwamba maafisa utumishi wote waliitwa mkutano Dodoma kurekebisha wale waliosahaulika. Lakini mratibu wangu na mheshimiwa diwani, hapa tutakuwa na mafungu ya kugawia majiko haya, majiko ambayo ni ya Dr. Samia ametupa sisi wawakilishi wenu, kila mmoja akafanye elimu kwa wale nao wawakilisha na kuwapa chanzo cha kuanzia kwa hiyo elimu. Hapa leo nimekuja na makundi kwa sababu hayawezi kuwatosha wote. Tutakuwa na wale walimu wakuu kwa sababu tuna imani nyie mkijua hiyo elimu, mkiwafundisha walio chini yenu watapata. Lakini tukasema tuna vijana wetu wanaojitolea, hawa walimu. Yawezekana wanakuja hata bila kunywa chai kwa sababu bado hawajawa na uwezo wa kununua hata jiko, si ndio? Kwa hiyo tumewakumbuka ili mpate hayo majiko. Lakini kuna watoto wetu wanaofanya vizuri darasani, lazima tuwape iwe chachu, hata kama mzazi alikuwa anakuzuia kuja shule, si ndio? Mwambie umeona kwenda vizuri, nafanya vizuri, leo nimepewa jiko na nimeambia tusikate miti, tusitumie mkaa, tutumie gesi. Dr. Samia Suluhu Hassan anasema hivyo, si ndio mtakavyoenda kuambia wazazi eh? Lakini mheshimiwa diwani, tuna wale wanaotoka kwenye mazingira magumu, nao hatuwezi kuwamaliza wote, lakini nao imebidi tuwaangalie. Lakini mheshimiwa diwani, kuna wale wenye chama chao, wenye jumuiya yao, na wenyewe wapo, na wenyewe watapata majiko. Tunajua ukimfundisha mwanamama umefundisha watu 100 nyuma yake.
Nimepata fursa kuongea na diwani wa kata ya Kilungule, Mheshimiwa Said Fera. Habari yako?
Salama salama.
Pole kwa majukumu.
Alhamdulillah.
Tuko na swali moja tu mheshimiwa. Swali langu ni kwamba ushirikiano wako wewe na mbunge wa jimbo hili wa viti maalum Janejelly James ukoje ushirikiano?
Unaweza kusema uji na mgonjwa kwa sababu tulianza pamoja.
Ndio.
Alinisupport wakati ule mimi naingia kwenye udiwani, lakini na baadaye naye nikamsupport akaingia kwenye wenyekiti wa kata hii.
Safi sana. Ndio. Ndio.
Baadaye akasema bwana, mimi nataka nipande juu tena, kwa ananilazimisha na bwana vipi? Nikamwambia na muda bado, acha tu. Hebu tuende. Kwa hiyo la msingi mimi nashukuru bado anatukumbuka na bado anatusaidia, maana kusaidia mwalimu ndio umesaidia Kilungule nzima kuliko hata ungemsaidia mtu wa kawaida tu.
Sawa sawa. Sawa sahihi. Sahihi sana mheshimiwa. Sahihi sana mheshimiwa.
Na watu wa kawaida mara nyingine wanakuja kwa sababu na hivi hivi hivi, lakini sisi tunamshukuru mama kulifanya hili, lakini la msingi kwamba Mungu atamuongezea alipopunguza.
Ni kweli mheshimiwa. Sawa sawa.
Lakini vile vile na Mama Samia, Mungu inshallah atamlinda na atamuongezea pale alipotoa wazo na alipotoa na alipopunguza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio ndio.
Tuseme inshallah. Naam.
Inshallah.
Gesi itanisaidia kwa sababu gesi inarahisisha. Kabla sijaja kazini nitawasha dakika ngapi, nachemsha chai yangu na kunywa nawahi kazini.
Habari yako mzazi?
Salama salama,
Za mihangaiko.
tunashukuru Mungu.
Vipi nyumbani una jiko la aina gani?
Lamka.
La mkaa. Utabadilishaje maisha baada ya kupata gesi?
Baada ya hili nashukuru Mungu.
Nashukuru.
Najua maisha yataendelea na yatabadilika.
Okay. Unamzungumziaje mheshimiwa ambaye leo ameamua kukupa kitu kama hiki kwa ajili ya kufanya mapishi na vitu vingine viende haraka haraka?
Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa jinsi alivyotutunuku.
Ndio.
Tunaomba basi kazi iendelee hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Abarikiwe kwa kweli kwa kazi yake.
Unamzungumziaje mheshimiwa ambaye leo kaamua kuja kwenu nyinyi wazazi na walimu pia kuja kwa kujitolea zawadi? Wewe unamzungumziaje mheshimiwa?
Kwa kweli nasema moyo huu uendelee, sababu anatia motisha watoto wetu. Nahisi kwa zawadi aliyoipata ataendelea vizuri na ataendelea kuongoza. Na mheshimiwa aendelee na kazi hii kwa ajili ya kuwatia moyo watoto, na mimi mzazi amenitia moyo, nitajidi kumuhimiza mwanangu.
Sawa.